Bwana, karibu sana mwana kandanda. Hii ni Rimoi Digital, langu jina ni VICA 7 Vika 7, na kama ilivyokuwa kawaida hii ni sehemu pekee ambako unaweza ukapata habari zote kote ulimwenguni, na kwa muda huu hapa kikubwa zaidi ambacho nimeona ni kusogezea. Unajua wamestaafu wana michezo wengi sana, hususan kwenye upande wa mpira wa miguu. Wengine hatuoni tena au hatuwaoni tena kwenye ramani ya soka kabisa. Tumezoea wengine wakistaafu wataenda kuwa makocha kwa maana ya kufundisha soka. Wengine tumezoea tukiwaona basi wataenda kununua vilabu na kuviendesha, lakini wengine hatuwaoni kabisa kwenye ramani ya soka. Kuna fundi mwanakandanda mmoja amewahi kucheza katika vilabu vikubwa pale nchini Uingereza kama vile Arsenal pamoja na klabu ya Manchester United. Si mwingine ni Robin van Persie ambaye aliwahi kufunga goli lake bora sana kwenye kombe la dunia na bado hakuchukua hata tuzo ya goli bora. Robin van Persie amesaini mkataba wa miaka 2 wa kuitumikia Feyenoord inayoshiriki ligi kuu ya Uholanzi. Van Persie ambaye aliwahi kuwa mshambuliaji wa Arsenal na Manchester United anaenda kuiongoza klabu hiyo inayoshika nafasi ya nne katika msimamo wa ligi kuu pale nchini Uholanzi, akichukua nafasi ya Brian Priske aliyeondoka klabuni hapo wiki iliyopita. Feyenoord inakuwa timu ya pili kwa Mholanzi huyo mwenye umri wa miaka 41 tangu aanze rasmi kibarua cha ukocha 2024 akiwa na Heerenveen inayoshika nafasi ya tisa katika msimamo wa ligi kuu nchini Uholanzi. Ikumbukwe Feyenoord ilikuwa klabu ya kwanza kwa Robin van Persie kuichezea katika soka la kulipwa mwaka 2001 kabla ya kutimkia Arsenal, na alistaafu soka lake la kulipwa klabuni hapo mnamo mwaka 2019. Vipi kwa upande wako mwanakandanda, mwanasoka, unamwona Robin van Persie akienda kushika vizuri usukani huu wa kuweza kuiongoza Feyenoord, na kama vile ambavyo anafanya pia hata vizuri kwenye upande wa michuano ya kimataifa, ataenda kuongoza usukani huu vizuri ama ndo anaweza akaenda kuiporomosha na kuitoa kabisa kwenye ramani za soka la pale barani Ulaya? VICA Vika 7 langu jina, hicho ndo kikubwa ambacho nimekusogezea kwa wakati huu. Hadi wakati mwingine tena, endelea kuwa karibu na Rimoi Digital kwa habari na matukio mbalimbali kote ulimwenguni.